Tunaomba serikali ya William Ruto, hata kama inafanya kazi vizuri, tafadhali Wakenya wetu wanateseka Saudi Arabia, wanateseka Amerika, wanateseka Lebanon, wanateseka Israel, Haiti na kadhalika. So serikali ya Kenya, hata kama tuko na njaa hapa Kenya, serikali ya Kenya, hata kama tuko na njaa hapa Kenya, tunaomba watoto wetu wametoka Kenya kwenda kutafuta kazi, kwenda kutafuta maisha na kwenda kutafuta riziki. Mtu hawezi chukua Mkenya aweke Mkenya msichana mrembo anakuwa bibi ya umbwa. Ikifika usiku anakuwa bibi ya umbwa, mchana yeye ni bibi ya umbwa.
Eyawa.
Kwa siku umbwa inampanda mara tatu, na mnajua mambo ya umbwa na ile safara ya umbwa venye inakuanga mrefu. Ukikompea machine gun na bazuka ni vitu tofauti. Chukua pistol ni bwana binadamu, chukua bazuka yenye narusha guruneti, hiyo ni ya umbwa. Serikali ya Kenya tunawaomba kama Wakenya wazalendo, na tunajua Baba Raila Amolo Odinga unasikia hii. Sisi ni vijana wako, sisi ni watoto wako, na sisi ni Wakenya halisi. Tukikufa Kenya tutazikwa Kenya. Ukikufa Saudi Arabia, badala uletwe na sanduku, unaletwa na mabati ya dumu sasa ama kiang'oa.
Eyawa.
That will not happen. Government, kama kuna maagency wanachukua Wakenya, wanachukua Mkenya, unafika tu ng'ambo hivi wanakublock. Sasa chenye unafanyiwa ni wewe na agent. Tafadhali wasichana wetu wanasikwa na magonjwa, wengine wanasikwa na magonjwa ya kuharahara ovyo ovyo juu sehemu ingine imekuwa loose. Wengine wanasikwa na ugonjwa yenye wawezi kucontrol hata kusuta.
Eyawa.
Kusuta inatoka mnyambuliko ya kusuta inatoka tu pitu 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 pitu, which will not work. The government of Kenya, najua mnafanya kazi mzuri na ni ukweli. Mimi future yangu hakuna future, ilishabaki huko Ginene, ilibaki na Gachagua. Tafadhali mwangalie wasichana wetu wanateseka sana kwa nchi za Waarabu, hawana amani. Ni ukweli, narudia, msichana umbwa imeumbwa kukua na ginene kuginene na umbwa kuginene na umbwa mwenzake. Kwa nini umbwa anapiga mechi binadamu mpaka binadamu anakosa fahamu, alafu unapatia binadamu chakula kama ya umbwa? Wakenya wakienda kwa Arabu unamwagiwa chakula chini, unakula kama umbwa, unaishi na umbwa, na umbwa upewi moja ya size ndogo, unapewanga tu bulldog yenye iko na jowitino.
Eyawa.
That is not possible bwana. Ya mwisho, wacha nitakaribishe kijana Miguna Miguna. Baba yake aliisa, mnajua alifilisika, kwao ilichomwa, yeye akapotea Canada. Juu watu wa Canada pia walianzia mdomo huko. Ndugu yangu, hapa ni Jacaranda. Ukipinga Raila home.
Watu cha bunge, habari chenu?
Mzuri.
Habari chenu kendo.
Mzuri sana.
Sasa mimi naitwa Ura Dhiambo, ndugu mdogo amkubwa ama ndogo?
Wewe ni kidogo.
Ndugu kidogo cha Miguna Miguna. Sasa wa Miguna Miguna.
Wa Miguna Miguna.
Sawa. Sasa hapa tuko Jacaranda na kwa niaba cha serikali chetu tulisema watu cha Lake Region apingi
Apingi rais mbafu wewe.
rais. Aya, apingi rais na Raila. Sasa tu rais yetu sasa ako na mzuri sana. Nilisema mtu analeta nyoko nyoko anafanywa ile kitu, si ndio?
Anaenda home.
Sasa tuko na furaha tele tele. Nini nilichoka Canada jana, ilikuwa jana. Sasa nimefika pale airport na uliza mambo cha Deputy President Rigathi Gachagua. Jogikia. Sasa ni
Sasa hakuna deputy, ni Kindiki.
sasa tunashukuru sana Mheshimiwa Kithure Kunduka.
Kindiki.
Kithure Kindaki.
Kindiki Omera. Mtura Kindu.
Bwana Kithure Kindiki sasa anafanya kazi mzuri, ameshaingia tu kwa ofisi hivi. Sasa kila kitu imekuwa nyororo.
Kila kitu imekuwa nyororo na barabara nyote itakuwa imenyooka.
Ikielekea Nyanza.
Sasa Nyanza na hiyo Lake Victoria tutajenga hapo hoteli cha kifahari sana.
Hiyo maji tutachota tufanye ikuwe irrigation.
Sasa irrigation. Sasa president yetu tunashukuru sana, wewe umefanya kazi mzuri sana, na tafadhali uangalie sisi na macho mzuri. Gladys Wanga chetu uangalie na macho mzuri na ng'ane bende Junet Mohamed.
Eyawa.
Sasa ni upatie hapo kwa CS ya cabinet Sio agriculture morosha.
Agriculture. Ukulima.
Eyawa.
Ile imebaki, ile imebaki.
Farming. Japur.
Ile imebaki inaitwa nani?
Interior.
CS ya Interior and Defense. Sasa Junet Mohamed chetu sasa ataingia. Si tuko na finance na tuko na electricity na tuko na ingine tena.
Obonyo Owidi. Tuko na agriculture.
Agriculture tuko nayo. Omereri yambo bwana.
Eyawa.
Ye. Sasa rais, tunashukuru sana, ufanye miaka 24, sio 24. Imebaki ngapi? Imebaki tatu. Tatu umeongeza hapo nusu, sasa uende tatu na nusu. Sasa rais yetu sasa hiyo umefanya wonderful job.
Asante.
Na I want to translate this one for in English, For people in diaspora.
English.
It is so calapates christocastostipicatic.
Eyawa.
It is so ambiguous that in Kenya people are crying,
Eyawa.
Are dying.
Are dying. In Gulf. Sasa unaenda huko hujui pali cha kulala na unaenda Saudi Arabia umefurahi.
Na umelipa mpaka room ya mshahara.
Kumbe huko watu wanateseka sana. Unajua mimi nilienda huko Saudi Arabia. Ome narado gima pok narado guda diapo.
Eyawa.
Ome kiku nilikuwa natumia Kiswahili ama Kizungu.
English.
Hey, so that is so Simorikomon. We are so happy as people of Kenya that we now have a very palatial and ngomboisic deputy president.
Eyawa.
Hey, and we are so happy about that one. In fact, next cabinet secretary, tafadhali Mheshimiwa Rais ngani uweke mimi president ni
Ya wamama.
Mama kendo jomoki chien. Ile ingine jensi cha jensi ajensi iko na ngao Kimbi kimbi.
Kindiki.
Sasa mimi nitakuwa deputy cha huyu. Sasa asanteni sana watu changu cha Jacaranda iko na mzuri sana. Siko.
Asante sana.